Hakuna ndoa isiyo na matatizo. Narudia tena, hakuna ndoa isiyo na shida. Hakuna. Yaani hata mtu akikwambia mimi ndoa yangu haina shida, anakudanganya. Ndoa zote huwa zina matatizo. Shida ni kwamba tunatofautiana sasa namna ya kutatua hayo matatizo au hiyo migogoro au hizo changamoto. Pale ndo tunapotofautiana. Kwa hiyo ukikuta mtu anakuambia ndoa yangu haina matatizo, kwa lugha nyepesi maana yake anajua jinsi ya kutatua matatizo ya ndoa, lakini hakunaga ndoa isiyo na matatizo. Kwa nini? Kwa sababu walioana wote ni binadamu. Kwa nini? Kwa sababu wote wanaoishi pale hawazaliwi baba mmoja mama mmoja. Maana ikiwa tu watu wanaozaliwa baba mmoja na mama mmoja wanagombana, sembuse wewe mwingine ni Mmasai mwingine Mdengereko, mtaacha kugombana hapo. Sembuse wewe mwingine ni Mkwere sijui mwingine ni Mnyakyusa. Haiwezekani, lazima migogoro inakuwepo. Lakini tunachotofautiana ni namna ya kutatua sasa yale matatizo. Na mimi kwa uzoefu wangu mdogo au kwa utafiti tu mdogo ambao nimejaribu kufanya, nimegundua ndoa nyingi zilizovunjika hata hazikuwa na shida kubwa. Ndoa zenye shida kubwa ndio hizo ambazo zinaendelea kusurvive na zinaendelea kusonga mbele. Lakini wale ambao walikuwa na matatizo madogo madogo tu unakuta ndio wao kirahisi tu wameachana. Nisikilize nikwambie, kuacha ndoa yako ni udhaifu wa hali ya juu sana. Uwe mwanamke uwe mwanaume unayenisikiliza, ukishindwa kukaa na mke wako wa kwanza, ukishindwa kukaa na mume wako wa kwanza, ninakuhakikisha utapata tabu sana kwenye hii dunia ya Mwenyezi Mungu. Nisikilize, kwa sababu wakati tunapounganishwa kwenye madhabahu pia ziko baraka za pamoja ambazo Mungu anaziachilia kwetu kama wanandoa. Utakumbuka wakati Mungu alipomuumba Adamu na Eva, Biblia inasema akawabariki. Maana yake tunapoungana ama tunapoingia kwenye agano la ndoa, moja kwa moja kuanzia ile siku kuna baraka ambayo inaachiliwa kwenu kwa pamoja kama wanandoa. Kwa hiyo na ndio maana Biblia ikasema wala usimtende hiana mke wa ujana wako. Nisikilize, mwanandoa unayenitazama sahi, ukimtendea hiana mume au mke wako wa kwanza, usitegemee utakuwa salama. Huwezi kuwa salama. Kwa nini? Kwa sababu ndoa ni agano ambalo Mungu mwenyewe ndiye mwanzilishi wake, na Mungu anaheshimu ndoa. Na ndio maana katika kitabu cha Waebrania anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Maana yake ndoa ni kitu cha kuheshimiwa, ndoa ni kitu cha thamani. Sasa ukishindwa kukaa na huyo mke wako unasema eti ana matatizo, ukafikiri utaenda kumwoa Paulina ndo hatakuwa na matatizo, unajidanganya. Hebu mwanaume unayenisikiliza saa hii nisikilize kwa makini sana. Hakuna mwanamke asiye na matatizo. Hakuna. Na wewe mwanamke unayenitazama saa hii, hakuna. Narudia tena, hakuna mwanaume asiye na matatizo. Wanaume wote wana matatizo yao. Na ndio maana wengine kwa kufikiria hivyo sana wakaenda mbali zaidi wakasema wanaume wote wanafanana, wanaume wote mama yao ni mmoja, na wanawake na wenyewe ni vile vile. Mnanielewa? Kwa hiyo wewe kama shujaa huwezi kukimbia ndoa. Ukikuta mwanamke anakimbia ndoa anasema eti ndoa imenishinda, huyo ni dhaifu, hana nguvu. Unajua ukikimbia vita wewe ni dhaifu, nguvu zako ni kidogo. Nisikilize mwanamke mwenzangu unayenitazama saa hii, yawezekana utasema Pastor Leah haelewi kitu gani anazungumza, hajui jinsi mume wangu ni mkorofi. Wewe utakuwa na mume mkorofi kama Nabali bwana wewe. Kwa unafikiri mume wako kaanza yeye, walikuwepo akina Nabali huko nyuma. Lakini mwanamke hodari, mwanamke shujaa anakaa na huyo Nabali. Sikiliza, unajua mimi wakati natafakari ya mambo nikashawishika kwa nini hivi kwamba inawezekana Mungu alipokuwa amekaa huko mbinguni akaangalia aina ya mume uliye naye, akaangalia vile ni mume pengine ana mapungufu mengi, akaangalia vile pengine ni mume hawajibiki, akaangalia pengine vile ni mwanaume hajakaa kwenye nafasi yake. Alafu Mungu akaona hivi ni mwanamke gani ninayeweza kumpa huyu mwanaume ambaye ni kama mzigo tu fulani hivi, na akaweza kubeba huo mzigo. Mungu akakupa wewe, maana yake alikuamini kwamba unaweza kubeba huo mzigo na mambo yakawa salama. Kwa hiyo hata kama mume wako kuna namna unafikiri hayuko sawa sawa, mwanamke nisikilize, Mungu amekuamini na ndio maana amekupa huyo mume, na unatakiwa ukomae naye mpaka mfikie mwisho mzuri. Unatakiwa ukomae naye mpaka mfikie kwenye hatima. Kukimbia ndoa sio dawa, my dear. Hutakaa uje upate mwanaume ambaye ni mkamilifu, hayupo. Hayupo.
Kwa hiyo kama una mwanaume unakuta kama yuko namna gani vipi, Mungu amekuamini na ndio maana amekupa huyo mke. Na ndio maana wewe kama mwanamke unatakiwa kubeba udhaifu wa mume wako. Wewe kama mwanamke unatakiwa ubebe mapungufu ya mume wako. Hali kadhalika na wanaume, inawezekana Mungu aliangalia akaona huyu mke asiyeeleweka huyu ambaye ni kama kamzigo tu fulani, nimpe nani? Akaamua kukupa wewe mzigo huo, maana yake alikuamini kwamba unauweza. Unapokimbia maana yake umeshindwa vita. Mwanamke hodari hawezi kuacha ndoa yake hata kama mume ana mapungufu kiasi gani. Mwanaume hodari hawezi kuacha mke wake hata kama ana mapungufu kiasi gani. Nisikilize, ukitaka mke mkamilifu manake uende mbinguni ukaoe malaika, na bahati mbaya mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa. Lakini kama unaoa huyu mwanadamu huyu aliyezaliwa na mwanamke ana mapungufu. Kama unaolewa na mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ana mapungufu. Na ndio maana mimi nashangaga sana mtu akikimbia ndoa yake. Tanisamee tu hapo, najua hii message pia itafika kwa wengi. Kukimbia ndoa ni udhaifu. Mwanamke unatakiwa usimame mpaka mwisho. Pigania ndoa yako kwa gharama yoyote, hata kama huyo mume haeleweki. Mungu anajua haeleweki, mengine mwachie Mungu, lakini wewe simama na hiyo ndoa. Simama na hiyo ndoa. Mwanamke hodari hakimbiagi ndoa. Wewe unakimbia ndoa, unaacha watoto, unaenda wapi? Mwanamke hodari hakimbiagi ndoa, hata kama mume haeleweki, kaa naye. Kwani Mungu hamuoni kwamba haeleweki? Anaona. Mungu mwenyewe anajua namna atakavyokuvusha. Lakini kukimbia ndoa ni udhaifu na ni unyonge sana. Mwanamke shujaa hawezi kukimbia ndoa, anasimama. Mimi nimeona hata wanawake wengi waliookoka walianza kuokoka wao. Waume zao wengine walikuwa wakorofi sana, lakini baadaye kwa sababu mwanamke alikuwa amesimama vizuri, baadaye unakuta mume wake naye anaokoka. Mwanamke ni msababisha ukombozi. Mwanamke ni chombo kinachobeba ukombozi. Yesu alibebwa na mwanamke, Musa alibebwa na mwanamke. Tangu zamani Mungu ametuamini wanawake kwamba tunaweza kufanya mambo makubwa. Hebu angalia tangu zamani tunao wanawake kama akina Esther. Esther aliingia pale ikulu hata kwa namna ambayo haikuwa inaeleweka kibinadamu, maana yake ilikuwa ni plani za Mungu mwenyewe. Amefika pale ikulu, lakini kumbe Mungu anamtaka huyu mwanamke aokoe Wayahudi ambao mbele yao kuna kifo. Mwanamke, wewe ndiye sababu ya ukombozi kwa familia yako. Hata kama mume wako haeleweki, wewe ndiye utakayeponya mume wako. Wewe ndiye utakayesaidia mume wako. Inawezekana sasa hivi unasema Pastor Leah haelewi ni kwa kiasi gani huyu mume ameniumiza. Wewe nisikilize, hata sisi ukiona tunakaa kwenye ndoa haimaanishi Amos ni malaika, ana mapungufu. Nisikilize. Unajua wakati mwingine mtasema Pastor Leah amepata kamume kapole, ka handsome boy, ndio maana tu yeye anatuambia si tuvumilie. Nikikupa hapo ka handsome boy, my dear, huwezi kukaa nako hata dakika 5. Hutakaweza. Na wanaume wengine mkinitazama sasa hivi mnasema jamani, Amos amebarikiwa, ameoa mwanamke mhubiri wa neno la Mungu. Hey, mimi ningepata mke kama yule. Amos akikupa huyo leo hata wiki ukae naye, hata dakika 5 ukae naye, hutamweza. Tajiuliza ndio yule mhubiri wa injili ama ni mwingine? Kwa nini? Mungu aliona Amos ndiye ananifaa mimi na akaona mimi ninamfaa Amos. Mume uliye naye no matter ni mkorofi kiasi gani, Mungu amekuamini kwamba unamuweza. Mungu hawezi kukupa jaribu ambalo sio saizi yako. Kwa hiyo kwa kiwango cha ukorofi wa mume wako mwanamke, manake Mungu amekuamini, ameona unaweza. Na usikubali kulegea kwa namna yoyote. Hakikisha unapigana hiyo vita mpaka mwanaume anakaa sawa sawa. Hakikisha unapigana hiyo vita mpaka mwanaume anakaa kwenye mstari. Pigana kwa maombi, pigana kwa kumshauri mpaka vitu vikae sawa sawa. Wakati mwingine pigana hata kwa uvumilivu. Kuna wakati itakubidi kuvaa tunda la Roho Mtakatifu la uvumilivu, lakini katika ule uvumilivu, mwenye kuvumilia hata mwisho huwa ndiye anayeokoka. Yaani kwa sababu yoyote mwanamke usio tayari kuiacha ndoa yako. Narudia tena, kwa sababu yoyote, isipokuwa kama labda anataka kukuua. Kama anataka kukuua huyo achana. Lakini kwa sababu sijui ameenda melewa, sijui kafanya nini, sijui umemfumania, kwa sababu yoyote usiache ndoa yako. Na ninakwambia ukizingatia nao kwamba ipo siku utarudi kunishukuru mimi. Mume hawezi kuwa mbaya siku zote. Mume hawezi kubaki kuwa mbaya siku zote. Ipo siku lazima Mungu atambadilisha, kwa sababu Mungu ni Mungu wa haki. Lakini mbaya wanawake tunawakatiaga tamaa mapema waume zetu. Na kwa hivyo wanawake wengi watafanya waume zao waende jehanamu. Kwa nini? Kwa sababu waliwakatia tamaa. Mungu alikupa huyo mume ili umsaidie. Mungu hakukupa huyo mume ili umkimbie. Mungu hakukupa huyo mume ili umwache. Simama na huyo mume mpaka umsaidie akae sawa sawa. Sisi ni wasaidizi. Sasa ukikuta msaidizi anakimbia kazi, maana yake ameshindwa huyo. Huyo ni dhaifu. Kwa nini alikwambia umsaidie huyo mume? Alijua kuna wakati ni dhaifu. Alijua kuna wakati atafanya visivyoeleweka. Alijua kuna wakati atavurunda. Ndio akakuleta wewe ili umsaidie akae sawa sawa. Kwa hiyo hakuna kukimbia ndoa mwanamke. Kaa hapo mpaka kieleweke, na lazima kitaeleweka kwa kuwa Mungu ni Mungu mwaminifu.
Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ninawapenda sana. Naitwa Pastor Leah Amos. Ndoa si kitu kigumu. Ndoa inataka tu wewe uwe tayari kwamba nitasimama mpaka hii ndoa ikae sawa sawa, na unaweza mwanamke. Tangu zamani Mungu amewatumia wanawake kufanya vitu vikubwa. Unaweza mwanamke, unaweza. Abigail aliolewa na mwanaume wa ajabu ajabu, haeleweki, lakini yule mama alisimama. Mambo mengine Mungu akiona wewe umesimama muda mrefu alafu mume amekataa kueleweka, mengine Mungu mwenyewe ataingilia kati, lakini wewe usimwache huyo mume uliye naye, kaa naye mpaka kieleweke. Mungu akubariki sana. Amen.